Na mtazamaji wa Tbr24 Media, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kwenye lifestyle siku ya Ijumaa ambayo tumesheheni mengi, na leo nimetembelea katika mtaa wa Salumini uliopo manispaa ya Tabora kwa lengo la kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanapatikana katika eneo hili likifahamika kwa jina la Voda Shop. Na leo nipo katika duka ambalo ukiangalia hapa unaona kuna baadhi ya bidhaa ambazo zinapatikana hapa, lakini mimi ambacho kimenileta hapa ni kwa ajili ya kuzungumza na yule ambaye anahusika. Nazungumza naye kuhusiana na biashara ya redio. Redio tu ndicho ambacho nitakizungumzia hapa, aweze kutufahamisha redio, kwa nini anauza redio, lakini kitu gani ambacho kilimshawishi katika biashara yake na mambo yanavyokwenda mpaka hivi sasa. Nikusii tuambatane mwanzo mpaka tamati. Jina langu ni Bravius Joasi, lakini nyuma ya kamera ni J7. Naam, kama nilivyokuambia hapa moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na muhusika wa hapa, atuambie kila ambacho kinaendelea katika duka lake. Bwana, mambo vipi?
Asafi jamangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Ya, nakuona upo kwenye harakati za mtu mweusi.
Ndio kabisa, tunapambana blaza.
Yes. Pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye anakufuatilia hivi sasa kupitia Tbr24 Media, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sudi Ramadhani.
Sudi Ramadhani. Kwa jina maarufu la hapa?
Kwa jina maarufu hapa Sudi Maokoto.
Sudi Maokoto. Yes, Maokoto yanaingia kweli?
Tunapambana blaza, na unavyoona katika biashara zetu tunafanya biashara ambayo tunaona kabisa inatukizi katika mahitaji yetu. Ndio maana tukachagua huu mtaa tukaita mtaa wa redio. Ndio maana tumejipanga wote tunauza redio hapa tulipo.
Yes, kwa namna ambavyo inaonekana hapa kama ulivyosema mtaa unaonekana hivyo. Una biashara ya redio hapa, lakini ni redio tofauti tofauti. Kwa nini uliamua kufanya biashara ya redio?
Kutokana na wateja. Na biashara ya redio tumeanza toka muda na ilikuwa inatulipa na mpaka sasa inaendelea kutulipa. Na ukizungumzia swala la redio tofauti tofauti, kila wakati na kila muda zinatoka sample tofauti tofauti, na wateja wanapokuja kununua, kila mteja anakuja na chaguo lake. Ndio maana tunakuwa tunachanganya redio tofauti tofauti.
Yeah, zamani zilikuwepo redio za Rising kama nipo sahihi, kwa miaka ya zamani. Wewe ulianza kipindi kipi? Ulianza kipindi ambacho bado zipo zile kwa wingi, kwa sababu hapa naona ipo, lakini ulianza kipindi ambacho zilikuwepo bado nyingi au wakati ambao zinaishilia?
Nimeanza kipindi zinaendea mwisho mwisho Rising. Na mpaka sasa zimekuwa ni za kuagiza kwa soko la Rising, ila utokaji wake ni mchache sana, sio kama zamani kipindi hicho. Na ndo tunakuwa tunaweka moja moja ajili ya wale wazee ambao wanahitaji redio za kutumia betri za Rising. Ila kwa vijana wengi wanatumia redio za kuchaji ambazo zinakuwa na sola, zingine hazina sola. Umeona?
Unaweza ukakumbuka kipindi ambacho ulianza biashara hii?
Ndio. Biashara nimeanza 2020 na mpaka sasa na miaka 5 kwenda 6.
Kwenye miaka hiyo 6, utofauti wa ulivyoanza na sasa unazungumziaje?
Mwanzo ni mgumu blaza. Ila kadiri unavyozidi kupambana na kadiri zidi unavyoenda unagundua yani kitu kipi kinawahi kuzunguka katika redio. Maana redio ni nyingi, sio kila redio inatoka. Ni lazima ujue soko ni lipi ambalo linatoka kwa msimu. Maana hizi redio kuna kipindi kuna zingine za msimu, kuna zingine za mwendelezo. Umeona? Kwa hiyo nilivyogundua hivyo na mpaka sasa unakuta hapa redio ni nyingi na watu wananunua.
Yes, ulianzia hapa hapa au ulianzia sehemu nyingine?
Tulianzia hapa hapa. Ila tuko barabarani, kwa hivyo tufuza barabarani ndo mwenye eneo akatusimamia kutujengea mabanda na ndo tunayemlipa kodi.
Ulianza na redio tu au vitu vyote ambavyo viko hapa na vyenyewe vilikuwepo?
Mwanzo nilianza na redio 20 na salufeti, mikanda, pensi, yani kwa ujumla tunasema urembo. Ila sasa tunaangalia ile soko ambalo ilikuwa inatupa faida kubwa zaidi ni redio, tofauti na vitu vingine.
Kuna watu ambao wanaamini kwamba kwa sasa redio ni kama zinaelekea ukingoni kwenye matumizi. Wewe hili unalitazamaje na unalizungumziaje?
Kwa redio blaza, hazijaelekea ukingoni. Redio ni soko ambalo linaendelea na inaendelea kudumu. Hata leo umiliki sabufa ndani, ila redio ina umuhimu wake. Asilimia kubwa kuna bodaboda wanakuja wananunua redio, wanatembea huku wanasikiliza mziki. Kuna wazee wa serikalini wanapenda wakiwa siku ya Jumapili wanasikiliza habari za michezo. Yaani redio kiukweli alichagui mtu, awe mama, binti, kijana, mzee, wote ni wateja wetu sisi.
Kuna wengine wanaamini labda hata akiwa na simu yake inatosha kwa sababu pia nayo inaweza kushika redio. Hii kuna namna ambavyo inawaathiri katika biashara yenu ya redio?
Hapana, kwa sababu ukizungumzia simu, simu ina matumizi ya kupiga na kupigiwa na mambo mengine. Sasa pale unakuta effect kuna upande wa chaji. Ndio maana wengi unakuta ana redio, ana simu, hata kama anavyokuwa anaingia TikTok ukakaa sehemu ina kelele, ana connect Bluetooth. Anatumia upande wa redio. Mtu ana PC yake imekata sauti, ila anatumia redio ili kusupport ile sauti ya kwenye PC. Kwa hiyo ni bado soko ambalo lipo juu.
Ya, kwa hiyo unamaanisha kwamba kati ya biashara ama bidhaa zote ambazo unauza, redio unaipa kipaumbele zaidi?
Redio kiukweli ni yani tuseme ni namba moja kwangu mimi mfanyabiashara kwa upande wangu. Hizi zingine ni mfuasi tu ambazo unazoziona, ila redio ndo kama kioo changu cha biashara.
Ya, kuna kitu ama kuna mabadiliko kwenye maisha yako tangu unaanza biashara hii miaka 5 kuelekea 6 mpaka sasa?
Mabadiliko yapo blaza. Ni tofauti na nilivyoanza.
Yes. Tuzungumze, kuna wengine wanaamini kwamba kufanya biashara kunahitaji labda mtaji mkubwa, eneo ambalo linashawishi, eneo lako linashawishi kwa watu ambao wanaangalia. Kwenye swala zima la kuanza biashara, pengine hili la kuanza na mtaji mkubwa au mtaji mdogo, wewe una appreciate lipi? Kwa sababu una muda kidogo.
Kwa biashara blaza, lazima uanze na mtaji wa chini ili ujue mwenendo wa biashara, kwa sababu ukianza na mtaji mkubwa unaweza ukawa una moyo wa subira ukakushindwa ile bidhaa ukakuta umeiuza kwa hasara, usirudishe ile hela yako ambayo umeanzia mtaji. Ila ukianza mtaji wa chini inakupa nani concept fulani, yani moyo ujasiri wa kupambana ili uinuke zaidi ya pale.
Kuna namna ambavyo biashara inaenda tofauti au kuna muda inaenda vizuri?
Hizi biashara zetu kwa upande wa redio kuna muda unasimama kidogo, mauzo yanakuwa ya chini, kama kipindi kile cha ufunguzi wa shule wanafunzi. Ndio maana hapo umekuta kuna mabegi tunaweka. Ndapo ikishafika huo msimu watu wanapambania wanafunzi waende shule, wananua mabegi nini, ila sio upande wa redio. Ila kwa saizi tupo mwezi wa 3, biashara inaenda vizuri, na mwezi wa 4 wanapoimbua mbuzi wanakijiji wanapokuja mjini, biashara inachangamka mpaka kiangazi, mpaka mwisho mwezi wa 11 kwenda wa 12, ambapo watu wanakuwa wanajiandaa kwenye masuala ya shule. Unakuta tunauza mabegi, umeona. Na biashara ndio nilivyokuambia ni ubunifu, lazima uchanganye kwa kila msimu. Hakuna biashara inatoka kila msimu, hapana blaza. Na ukiangalia upande wa sikukuu tulisimama kidogo, hali ya uchumi, watu wakawa na emea. Umeona blaza. Kwa hiyo unaangalia ni vitu gani ambavyo utashawishi watu na vinaendana na msimu. Ndio maana tunachanganya redio nini, umeona.
Yeah. Kama ungekuwa unamshauri mtu labda rafiki yako, ndugu yako wa karibu, ulipotoka na ulipo na muda ambao umeutumia, kuna wengine wanaamini katika kupata kitu ndani ya muda mfupi. Unaweza ukamshauri nini?
Kwa ushauri wangu mimi, maisha yanahitaji subira na uanzie pale ulipo, ukipambanie kile ambacho kidogo ulichonacho, mwisho wa siku kitakuwa kikubwa. Hakuna mtu alianza na kitu kikubwa blaza. Na sisi tulianza kupambana, ndio kama nilivyokuambia mwanzo, tuko barabarani na tulikuwa wengi tunapambana, kipata shilingi kadhaa una meki. Na hii biashara yetu useme ni haina ule mfumo wa kusema ni paka uuze pisi 20, pisi ngapi, hapana. Umeona, pisi moja, pisi mbili, una uwezo wa kurudisha na ukabaki na faida. Ndio kitu ambacho tunachokipendelea katika hii biashara.
Yeah, kuna wengine wanaamini labda biashara unaweza ukafanya kitu kimoja kwenye eneo ambalo unauza ama bidhaa moja, ili tuelewane vizuri. Wewe kwa nini ulichagua kuchanganya vitu vingi lakini ukawa na kitu chako ambacho ni cha kwanza kwenye listi yako?
Tunaangalia na upande wa faida. Kwa sababu nimesema redio ndio kipaumbele kwa sababu naangalia na faida. Redio inatoa faida yaani mara mbili au nusu ya mara mbili. Kwa mfano umechukua pisi kwa 7,700 umeuza 14. Kwa hiyo pale umezalisha redio mbili. Hata kama ulianza redio 10 ukauza 5, unaweza kurudisha 5 zikawa 10. Kwa hapo umekuwa umepiga hatua tena.
Faida kubwa kulingana na inavyolingana labda na yaani bidhaa ilivyo na kipato ambacho.
Hapo bidhaa hapa ni mbili tofauti kama ulivyoonesha hii na hii hapo pia ulioshika. Kwa sababu tofauti unakuja, hii inakaa chaji muda mrefu na sauti yake ni quality. Hiyo inakaa masaa 2 chaji na sauti yake ni ya chini. Umeona? Na pia ubora wake ni tofauti. Kwa sababu tunachanganya hivyo kwa sababu kutokana na hali ya kipato ya mteja. Kama anafika bei ya hii atabeba, kama atapenda bei ya hiyo atachukua. Kwa hiyo inatugharimu tuchanganye. Umeona, high quality na low quality.
Mnaangalia hali halisi ya maisha, wote hawalingani. Yes, bana, zungumza na yule ambaye anakutazama kuhusiana na biashara ya redio.
Kiuhalisia ambaye ananitazama, redio inalipa hata kama anafikiria leo hii ana mtaji nini afanye. Umeona? Ila atazamie nafsi yake napenda kitu gani, kama atakuja upande wa redio na mshauri karibu, ni soko zuri. Umeona, ni soko ambalo unazalisha na faida unaiona kwa muda huo huo, sio paka usubiri baada ya mwezi. Umeona, umeuza leo, faida inatengwa pembeni na mtaji unabaki. Umeona, sasa ni jukumu lako la kuchukua faida na kuongezea kwenye mtaji ili uinuke zaidi.
Kumbe ni biashara nzuri zaidi.
Ndio.
Ya, mtazamaji wa Tbr24 Media, ndivyo ambavyo nimekamilisha mahojiano na mfanyabiashara wa bidhaa ya redio. Zipo bidhaa nyingi kama unavyoona hapa, lakini mimi nimechagua kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la redio. Wewe ambaye ulikuwa hujui kuhusiana na redio, pasi na shaka umefahamu kila ambacho kinaendelea. Redio inalipa kama ulivyosikia, lakini ni biashara ambayo haihitaji utumie muda mrefu, ni biashara ambayo inatumia muda mfupi, faida unaipata, lakini pia unabakiza na mtaji. Zipo aina mbalimbali za redio kama unavyoona. Mtaalamu amesema hizi zinatoa mdundo mkubwa, lakini wewe ambaye ni kizazi cha sasa kama ulikuwa hujui, hii inaitwa Rising, ni miongoni mwa redio ambazo zamani ndizo ambazo zilikuwa zinatumika. Zina mfumo wa AM masafa marefu, lakini pia zina mfumo wa FM. Sisi tunafahamu haya mambo, ndo maana leo nikaamua nikutembeze kidogo ufahamu vitu mambo yanavyoenda. Zipo pia aina mbalimbali kama unavyoona, lakini pia hata hizi wazee wa kisasa wanasema hata hii ni redio, lakini mwisho wa siku unapata kile unachokihitaji na sehemu ya kuweka flash, lakini pia ina sehemu ya Bluetooth kwa wale ambao wana connect card reader, wengine wakisema memory card, lakini pia zipo kila aina kabisa kama unavyoona, ni nyingi sana, lakini mimi naomba leo niishie hapo. Nikipata fursa nyingine basi takuja kufahamisha kila ambacho kinaendelea. Huu ni mtaa wa Vodashop, lakini yeye amependelea zaidi kuita mtaa wa redio kwa sababu yapo maduka mengi ambayo yanauza redio, lakini kiujumla haya ni maeneo ambayo yanafahamika kwa jina la Salumini ama mtaa wa Salumini kutoka hapa manispaa ya Tabora. Nami nimefikia tamati, nikusiendelea kuifuatilia Tbr24 Media katika kipindi cha Lifestyle ili uweze kufahamu mengi zaidi. Nyuma ya kamera alikuwa ni J7 ama Juma Ali, nami jina langu ni Bravius Joas. Tukutane wakati mwingine.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266.
Instagram @viva_promotion.